Unajua kule wana makamanda, huku sisi tuna wanajeshi, umeelewa? Nauliza kuna mgambo hapa? Nauliza kuna mgambo hapa? Wote wana. Nauliza kuna mgambo hapa? Wote wana. Nasema woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Sasa leo zaidi ya 350 wanachama wa kawaida wametoka kwa ndugu yenu Mwakanjoka na wenzie, yaani mjomba kule jumba limebomoka, na uhakika anahamisha vyombo. Sasa tuna wanachama hapa zaidi ya 350, lakini tukasema 350 hawa hawawezi kwenda wenyewe. Tumevuna pia. Katika mkutano huu unakumbuka, katika bunge kule, wakati vikao vinakaribia kuisha, akasimama siku moja kijana, ni kijana wenu, anatoka huko upande wa bondeni kule niliwahi kwenda, si ndio? Akasema, jamani, hii sio siasa, haiwezekani kila kitu tunapinga. Tunajenga barabara nzuri tunapinga, tunajenga reli ya kiwango cha kimataifa tunapinga, tunajenga vituo vya afya tunapinga, tunajenga meli wanapinga. Pokelewa wanachama, nataka wao ndio wasogee hapo. Ng'ara sisi ng'ara. Uzuri nyinyi mnajuana hapa, uzuri nyinyi mnajuana hapa. Karibuni sana, karibuni nyote mliolemewa na manyanyaso na mizigo ya mlikotoka, na sisi Chama cha Mapinduzi tutawapumzisha, kwa maana sisi kwetu hatuna mzigo, changamoto wala nongwa, na chama chetu kina upendo, mshikamano, umoja. Niseme nisiseme? Hivi unajua kwenye kile chama, unajua kwenye kile chama kule hata njoo na wewe, simama, simama. Kijana huyu alichomokea bungeni, unanielewa? Yaani ile kapewa nafasi na mheshimiwa, kule wanaitana mheshimiwa, huku nasema ndugu spika, atoe hoja, aya aya aga, anaondoka, a oyo oyo, akadumbukia kwenye Chama cha Mapinduzi. Alafu huyu kijana umemwona eh? Sasa huyu kijana kwanza, Chama cha Mapinduzi tukasema hapana, huyu kijana ana uoni mkubwa kuliko wenzie. Tukasema wakampeleka kwenye, kuna nafasi ya kimataifa ilipata bunge la Afrika, tukasema huyu aende, na alipoenda kule anazungumza Utanzania, unajua Utanzania, anazungumza Utanzania, anazungumza uzalendo kwa nchi yake, anazungumza Rais Magufuli anabadilisha nchi hii kutoka huko tulikokuwa kwenda kwenye mahala ambako ndio maziwa na asali. Unajua sisi tunamwangalia kwenye YouTube tunasema huyu jamaa kama kakosea njia kule kule aliko, lakini tukawa tunasema labda sio ndio hivyo tena. Ala, ile ngoma ya juzi ile ilikuwa ni mbaya sana upande ule. Unanielewa vizuri? Sasa na yeye nitampokea hapa, tumpokee au tusimpokee? Haya, nyie mmekaa kwenye trela, nyie mliokaa kwenye trela pale ambazo mkiingia kwenye MV Ruvuma mtakuwa mara 100 ya ninyi. Tumpokee au? Haya, upande huu hapa ndugu zangu, tumpokee au tusimpokee? Umpokee. Ila ndugu yangu ngoja bana CCM oye! Bana, ujapa kuna wanachama wapya. Ile ilivyoanza tumpokee au tusimpokee, sio kaingia mzuka bado sisi. Jamani, tuwapokee au tusiwapokee?
Shikishe katibu. Washikishe kadi kwanza. Tupieni mbele huku. Tupa namna hiyo, ndio, ndio. Na mnatupia tu hapa. Chama cha Mapinduzi wanachama wake sio mkumbo. Chama cha Mapinduzi wanachama wake sio ufuasi, kwamba mkeo ni CCM na wewe unamfuata, au mumeo ni CCM na wewe unamfuata, au mshikaji wako ni CCM na wewe unamfuata, au kwa sababu marafiki zako ni CCM na wewe unaamua kuwa CCM. La hasha. Wanachama wa CCM umejengwa katika misingi ya kiimani na kiitikadi. Ni lazima uamini katika imani ya CCM. Imani ya CCM imeandikwa katika ibara ya 4, ibara ndogo ya kwanza mpaka ibara ndogo ya 3. Nitafafanua ili ninyi ambao mmeomba kuwa wanachama leo mkakubali kujiunga baada ya kuwa mmeelewa kwa nini mnapenda kujiunga na chama chetu. Hebu cheki uzuri wa chama chetu. Sasa nawauliza ninyi mnataka kujiunga leo na CCM, je, mtakuwa watu mnaoheshimu watu? Nataka mpunge mkono juu. Je, mtakuwa watu mnaoheshimu watu? Cha upinzani niwasomee au nisiwasomee? Yaani mwanachama wa kawaida wa CCM ni bora kuliko kiongozi wa upinzani. Ibara ya 8 ibara ndogo ya 6 inasema kuwa wakati wote mwana CCM ni mfano wa tabia nzuri na vitendo vyake na kauli yake, na kuwa mwaminifu na kutokuwa mlevi. Si mnajua kilichompata Palujoni? Mnajua kwa nini alivunja mguu? Karudi saa 8 usiku. Ulevi. Wewe unakuwa na kiongozi wa chama mlevi, unategemea nini? Kwamba muinue mkono wa kuume juu kuwaunga mkono wanachama wapya, na wale mlioketi mnaweza kusimama, naomba msimame. Weka mkono juu namna hii kuwaunga mkono wanachama wapya. Hiki ni kiapo na ninawapitisha, ninasoma na mnifuatie kwa sauti kuu. Nitasoma na mnifuatie kwa sauti kuu. Hiki ni kiapo cha wanachama. Baada ya hapa utakuwa mwanachama mpya wa CCM na utakuwa sawa na mwanachama aliyeanza mwaka 77. Inua mkono wako juu kule kwa watu wamekaa kwenye semi trailer. Kama unawaunga mkono wana CCM, inua mkono wako juu. Ninasoma na unifuatie kwa sauti kuu. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhulma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Sasa ngoja DJ, ngoja DJ. Jamani, niendelee au nisiendelee? Sasa nitaomba wana jamaa zidi kupendeza, piga makofi kwa Silinde. Kwa muda mchache sana kapendeza leo leo.
Ndio hatari. Tisha mbaya.
Silinde Nataka Silinde awasalimie. Nataka Silinde awasalimie. Nataka Silinde awasalimie. Silinde, leo nataka usimalize uhondo. Sema kwa uchache. Tuna kazi kubwa mpaka Oktoba. Nataka kila wakikuona wanataka uongeze uhondo. Leo nataka useme kwa uchache kabisa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.